Tuangalie hizi sabuni za maji. Sabuni za maji. Sabuni za maji, ukisikia sabuni ya maji labda wewe kama wewe unajifikiriaje? Unaijuajuaje au unaifahamuje kama sabuni ya maji? Na ni sabuni ambayo ina soko kubwa sana Tanzania na nchi zingine. Sabuni ya maji ina soko kubwa sana. Sawa? Sasa wewe kama wewe unaijuaje sabuni ya maji? Nani anayeijua sabuni ya maji kwamba ni nini? Karibu.
Sabuni ya maji ni sabuni yenye kimiminika.
Sabuni ya maji ni sabuni yenye kimiminika. Asante. Mwingine mwenye kujaribu. Jamani, kujaribu si kushinda. Kujaribu ni sehemu mojawapo ya kujifunza. Sawa? Sabuni ya maji anayeijua ni nani? Kwamba ni nini? Sabuni ya maji ni nini? Sawa, unaijua iko hivyo na hivyo, lakini maana yake ni nini? Yaani nini maana ya sabuni ya maji? Wajasiriamali tunaweza? Karibu.
Sabuni ya maji ni mchanganyiko wa kemikali.
Sabuni ya maji ni mchanganyiko wa kemikali. Asante, umejitahidi sana. Mwingine, karibu na wewe.
Sabuni ya maji ni aina ya sabuni iliyoko kwenye mfumo wa kimiminika ambayo ina matumizi mbalimbali kufulia ndani, chooni, kufulia, kuoshea vyombo.
Asante. Sabuni ambayo iko katika hali ya kimiminika na ina matumizi mbalimbali katika mahitaji kama alivyoeleza kwamba usafi wa ndani kama vile kupiga deki, kama vile kufulia na mengineyo. Hivyo basi sabuni ya maji ijue hivi ni aina ya sabuni ambayo inatengenezwa kwa kutumia kemikali za vimiminika na zisizo za vimiminika pamoja na maji, na ni sabuni ambayo ni maarufu sana au ni muhimu sana katika matumizi ya kila binadamu. Sabuni hii iko katika hali ya kimiminika. Pia hii sabuni ni tofauti na sabuni zingine. Sawa? Ni tofauti na sabuni zingine. Hii sabuni pia hutumika kufulia nguo kwa mikono. Jana niliwaambia kila sabuni ina matumizi yake. Huwezi kuchukua sabuni ya unga ukaenda kuogea. Huwezi kuchukua sabuni ya unga ukaenda kuoshea vyombo. Watu wengi ukienda mahotelini wakati mwingine unakuta vyombo vinanukia sabuni ya unga, sio sehemu yake. Huwezi kuchukua sabuni ya unga. Watanzania wengi, neno la Mungu linasema hivi, watu wangu huangamia kwa kukosa maarifa, si ndio? Sasa na vitu vingine tunavitumia tu kwa kukosa maarifa, kwa sababu hatujui matumizi yake. Sawa? Kwa uhalali sana, ukifuatilia sabuni ya unga huwezi kuifulia kwa kutumia mikono. Sawa? Huwezi kuifulia kwa kutumia mikono. Kila sabuni ina kazi yake na ina matumizi yake. Sawa? Hii sabuni ya maji unaweza kuitumia kuoshea vyombo, kufanyia usafi, lakini sio kuogea. Sio kuogea. Sio matumizi yake kabisa.
Sawa? Sio kuogea na wala sio kujipaka. Wajasiriamali tunaweza. Hii sabuni inatengenezwa sio kwa viwanda tu, sio kwa kutumia viwanda tu, hata wewe mwenyewe unaweza kuitengeneza. Hii sabuni ya maji inatengenezwa hivi, nisikilize. Inatengenezwa kwa kutumia makundi mangapi? Matatu. Kundi la kwanza ni kundi la kemikali, sawa? Kundi la pili ni kundi la vifaa. Kundi la tatu ni kundi la maji. Maji huwezi kuyaita ni kifaa, maji huwezi kuyaita ni kemikali. Sijui kama mnanielewa vile. Sasa tuangalie kundi la kemikali ambazo zinatumika kutengeneza hiyo sabuni ya maji. Ninavyokufundisha mimi, usije ukafanya tofauti kama unavyojifikiria. Mimi hapa nakufundisha kemikali, sawa? Kemikali huwa haihitaji janja janja. Huwezi ukasema kemikali utaenda kuikadiria. Kemikali usipokaa nayo makini inatengeneza mlipuko, sawa? Kemikali zinatengenezwa au zinachanganywa kwa kufata vipimo, sawa? Kwa kufata vipimo. Sasa kemikali ambazo zinatengeneza sabuni ya maji, kitu cha kwanza, kemikali ya kwanza inaitwa silesi. Silesi. Hiyo silesi kiasi chake ni kilo 1.5. Silesi kilo 1.5. Sawa. Kemikali nyingine ni sulfonic acid. Yenyewe inakaa kama nyeusi nyeusi hivi, rangi nyeusi, inakaa mfano wa asali. Ukimimina hivi inakuwa kama inajivuta. Sawa? Inaitwa sulfonic acid. Yenyewe kiasi chake ni nusu lita. Kile kikopo kidogo cha maji ya jambo ya 500 kinafika robo tatu. Kemikali ya pili, ya tatu inaitwa industrial salt au unaita chumvi ya mawe au unaita chumvi ya viwandani. Sawa? Hii chumvi kiasi unachoweka ni kilo 1. Ni kilo 1. Sasa wewe ulete janja janja uende kununua chumvi ya dukani, utajii?
Chumvi ya mawe. Rudia.
Nirudie, utajii?
Chumvi, chumvi, chumvi.
Chumvi ya mawe kiasi ni kilo 1. Sawa? Ukifika dukani au kwa wakala yoyote wa ujasiriamali, kama hauna uwezo wa kupima hivi vitu, mwambie ninaomba mkorogo mmoja. Sawa? Hivi ninavyokufundisha ni mkorogo huu mmoja, alafu ni mkorogo wa level 1. Sawa? Wa kwanza. Huwezi ukasema utapima nusu yake utengeneze. Sawa, wajasiriamali. Kemikali nyingine ambayo ni ya tano inaitwa soda ash. Ukiita vizuri kabisa utasema soda ash.
Ya nne.
Soda ash.
Ya nne.
Soda ash yenyewe unakuwa na vijiko 10 vya chakula. Sasa kuna upimaji wa vijiko. Unaweza ukachota likijiko ukashindilia likajaa hadi juu. Unaweza ukachota kijiko kikawa saizi ya kati. Unaweza ukachota kijiko Kawa kidogo tu. Sasa kijiko chako utakachochota ni saizi ya kati. Tutatengeneza kwa vitendo, nitachota hiyo saizi ya kati, nitaangalia jinsi inavyokuwa. Sawa? Mpaka hapo wangapi wananielewa? Asante, mnanitia moyo. Kemikali nyingine, glycerin. Glycerin yenyewe tunaiweka kwenye kundi la kemikali kwa sababu glycerin yenyewe zipo aina nyingi za glycerin. Sasa wewe kama hautanisikiliza kwa umakini, utaenda kununua glycerin ya kipodozi. Siku hizi watu tumegeuza mambo, mtu anachukua mafuta anabadilisha, anafanya utaalamu wake, anachanganya, alafu anapaka. Sasa wewe haujui matumizi ya kemikali, endelea tu kuchanganya. Ile glycerin imetengenezwa kwa kutumia kemikali na yale mafuta yametengenezwa kwa kutumia kemikali. Sasa wewe endelea na umbea wako huo kwamba ukichanganya mafuta ya borax na glycerin ndio yanakuwa mazuri unapaka. Endelea tu, utajii. Wajasiriamali tunaweza. Kwa hiyo na glycerin zipo za aina nyingi. Ukienda hapo utapewa glycerin ya viwandani. Sawa? Glycerin utapewa milizi 100. Wajasiriamali tunaweza. Wajasiriamali tunaweza. Jamani, hichi kitu sio kigeni kwenu, sawa? Mlishakiona sehemu nyingi tu. Ni kipimo ambacho kinatumika kupima kemikali za vimiminika. Huwezi kupima kemikali za unga humu, sawa? Inaitwa measuring cylinder, sawa? Sasa hii wewe kama utakuwa umeendelea sana ndo utaenda utainunua, lakini kama bado ni mdogo mdogo utakuwa unaenda unakuta vimeshapimwa, ni kujibebea. Na huu ni mzani unatumika kupima kemikali za unga, sawa? Inaitwa chemical balance, sawa? Au kwa jina lingine ukitaka kuiita vizuri inaitwa electronic compact scale. Mko sure? Kile kifaa nilichowaonyesha, vipo vifaa vikubwa zaidi ya kile ambacho kinapima vimiminika kama hiyo glycerin. Sasa kile cha kwangu ni milizi 100. Kwa hiyo tutapima pale, tutafikisha milizi 100, mtaangalia inavyokaa, alafu tutatia kwenye ndoo. Sawa? Sawa? Barikiwe na Bwana. Kemikali nyingine inaitwa edita. Edita yenyewe ni gramu 100. Usiandike ADI, andika EDTA kwa kifupi. Sasa edita hii ina maelezo mengi, kirefu chake kipo. Sawa? Ukaandika edita ADITA, hapana. Andika EDTA, yaani kwa Kiswahili ADTA. Si tayari jamani? Milizi hapana, gramu 100. Alafu kuna kitu kingine kinaitwa sodium benzoate. Sodium benzoate hiyo yenyewe hata wewe unaweza kuitumia, lakini unaitumia kwa utaratibu. Yaani unaweza kuitumia mwilini mwako lakini kwa utaratibu. Sawa? Sasa hii sio ya lazima kwenye sabuni aina yoyote. Hii yenyewe kazi yake maarufu sana nielezee, ni kufanya kitu kidumu, ni kufanya kitu kisiishe au kisi expire.
Ukiangalia hata kwenye hii chupa, kwenye hii lebo hapa walipoandika ingredient wameandika sodium benzoate. Ukiangalia kitu chochote au bidhaa yoyote imeandikwa sodium benzoate kwa ajili ya kuhifadhi. Sawa? Yenyewe kama unajua sabuni yako itakaa zaidi ya miaka 5 haijatumika, ndo itengenezee na hiyo sodium. Lakini kama mwaka mzima utaisha ukiwa umeshaitumia imeisha, haina haja ya kuweka sodium. Sawa? Yenyewe lakini unaweka gramu 50. Kitu kingine kinaitwa perfume. Perfume yenyewe ni mapendekezo yako, ukipenda uweke usiweke, haikatalizi sabuni kukamilika, haizuii sabuni kukamilika. Perfume milizi 30. Zipo perfume za aina nyingi. Sasa wewe uende ununue perfume ya mafuta utie kwenye sabuni, uende ununue perfume ya kujipigia sijui wapi, wewe mwenyewe unajua, uweke kwenye sabuni, utaji. Wajasiriamali tunaweza. Kwenye vifaa kuna diaba, sawa, kuna ndoo. Sasa mimi naita diaba, kifaa hicho. Kifaa kingine kinaitwa mpini wa jembe au mti wowote uliouchonga au ulioutengeneza kwa ajili ya kukorogea sabuni yako. Huo ni mti na wenyewe uko kwenye kundi la vifaa. Kifaa kingine unatakiwa uwe na kikombe saizi ya lita 1 kwa ajili ya kuchotea maji. Unapima kiasi lita 1 unaweka, lita kadhaa unaweka, alafu unakoroga sabuni yako. Na hicho nacho pia ni kifaa. Kifaa kingine ambacho kinahitajika hapo, ni kifungashio. Sawa? Ni kifungashio. Sasa kwenye sabuni ya maji kuna vifungashio vyake. Sasa kwenye kundi la maji nimeshamaliza.